Hii ni Azam FC TV, kipindi kinachokuletea masuala mbalimbali kuhusu timu bora ya Azam FC. Wiki hii tutaangazia mengi kuhusu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Azam FC ikiibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Ihefu FC. Lakini pia kuanza kwa ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20, Azam FC ikianza vyema kwa kuikunyuga Ruvu Shooting nyumbani kwake. Vile vile ziara ya mkuu wa wilaya ya Same alipotembelea Chamazi Complex kujifunza mengi kwa niaba ya wanasame.
Na moja ya malengo yetu ambayo tuliyaweka katika miaka 5 hii ni kujenga uwanja wa mpira.
Na mwisho kabisa, kinara wetu kutoka timu ya vijana ni Emmanuel Kabelege. Utafahamu mengi kuhusu maisha yake ya kusakata kabumbu. Tafadhali baki nasi hadi mwisho. Tuanze kwa kuitazama ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Alhamisi iliyopita Azam FC ilishuka dimbani dhidi ya Ihefu FC na kuikaribisha kwa ushindi wa jumla ya goli 3-0, Idd Seleman Nado akiweka kambani magoli mawili wakati Ayub Lianga akifunga goli moja. Kwa magoli hayo Idd Nado Selemani anafikisha idadi ya magoli 7 hadi sasa, nyuma ya kinara Prince Mpumelelo Dube aliyetupia magoli 8 wakati Ayubu Lianga akifikisha magoli 6. Hii inaifanya safu ya ushambuliaji ya Azam FC kuwa ni ya kuogopwa katika anga la soka Tanzania. Mwalimu msaidizi Vivia Bahati anaongelea mechi hiyo.
Kitu kimetupa matokeo mazuri ni kwamba tumesimama, positions zilikuwa nzuri uwanjani. Tumejaribu kuziandaa kwenye mazoezi, zimetupa furaha. Ukitazama position tulikuwa tuna mpira tunahitaji kufanya nini, tukipoteza mpira tunarudi wapi, na ukitazama na quality za umoja umoja kati ya sisi na EF imetupa mafanikio ni kwamba tumewazidi, quality zilikuwa nzuri, kusema ndio that's why kusema tunakuwa tumemiliki mpira muda mrefu, tunatengeneza nafasi. Nado anakuwa anakuja vizuri, nampa na nguvu za kurudi national team, wanarudi kumwamini, nampa nguvu za kutumika. Ametumia mipira michache ila amefanya mizuri, anafanikiwa kupata mabao mawili. Sasa kuhusu timu ni kwamba tunamaliza mechi ya wiki 24. Mbele yetu kama ni ligi inasimama kidogo, tuna lazima timu ituone mechi zinabaki tutaziandaa vipi ili tujaribu kupata mafanikio ili tuhakikishe kwamba tumepata malengo yetu tumeyatimiza ili tumalize ligi vizuri.
Tukihamia katika ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20 ambayo tayari imeanza kutimua vumbi katika viwanja kadhaa. Katika mzunguko wa kwanza, Azam FC ilikuwa mgeni wa Ruvu Shooting pale Mlandizi, katika mechi ambayo Azam iliibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1, goli pekee lililofungwa na beki wa kushoto Pascal Msindo.
Nafasi tena, shuti ambalo kwenda kubabatiza kambani, bao la kwanza. Alisafiri Musa Kibwana, alisafiri kwa kwenda na kwenda kuchomekea.
Mechi za safari hii zitachezwa katika mtindo wa nyumbani na ugenini, Azam ikijipanga vyema kuhakikisha anaibuka vinara kwa kulibeba kombe hilo baada ya kulikosa mara 3 mfululizo.
Tunaona mpaka leo kwenye academy ni kwamba tumejaribu kuandaa timu muda mrefu, tunasubiri mashindano. Mashindano sasa yamefikia, tumeshacheza wiki ya kwanza. Vijana walipata hali ya kufanya mechi nzuri, kupata pointi 3 za mwanzo. Kitazama mfumo wa ligi, kwanza tungeshukuru viongozi kufikiria vijana wenyewe wacheze waonekane na kutaka waonekane kwa sehemu zote za nchi mpaka nje ya nchi. Mfumo wenyewe unatosha, ni kwamba ni hatua za makundi. Inahitajika kila mtu ajaribu kupita kwanza kwenye makundi ili utaje masuala ya kutafuta ubingwa. Inabidi kwanza tupambane, tutafute sehemu ya kutoka kwenye kipindi cha kwanza. Tukitoka kipindi cha kwanza baadaye tutaweza tukazungumzia swali lingine, ila kama tumeanza mashindano kwamba nia yetu kubwa ni kwamba tufike mwisho ili tufurahi wote. Na kutaka tufurahi vizuri ni kwamba ni mpaka tubaki na ushindi, tubaki na tunzo lolote tubaki nalo nyumbani. Sasa ukitazama swali la maandalizi, maandalizi yalikuwa mazuri tangu mwanzo, vijana wako vizuri. Wanajaribu kupambana, wenye walikuwa wagonjwa walipata muda wa kutibu majeraha yao mpaka wakapona. Kwa leo watu wote wako vizuri, wanapambana. Hakuna mtu tutamkosa kwenye mchezo wa pili, na imani wenye watapata nafasi kuingia uwanjani kwenye mechi ya pili watapambana ili watafute wapate ushindi, tuendeleze mwendelezo mzuri.
Karibu tena katika Azam FC TV. Mkuu wa wilaya ya Same Bi Rosemary Senyamule Alitembelea katika uwanja wa Chamazi Complex kwa lengo la kujifunza mengi, ikiwa ni katika hatua ya kutekeleza mkakati wa wilaya ya Same wa kujenga uwanja wao wa mpira wa miguu. Bi Senyamule alipokelewa na mwenyeji wake ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa timu Abdulkarim Amin Popat na kutembezwa sehemu mbalimbali. Baada ya ziara hiyo, mkuu wa wilaya huyo anaweka bayana yote aliyojifunza, ikiwa ni pamoja na mikakati iliyokubaliana na afisa mtendaji mkuu wa Azam FC.
Kwa kweli leo ilikuwa ni ziara ya kuja rasmi kutembelea Azam FC na viongozi wake. Nimepata bahati sana ya kukutana na mkurugenzi wa timu ambaye tumeongea mambo mengi, lakini lengo kubwa la kwanza ni kwamba wilaya ya Same ni wilaya inayokuwa na sisi tunatamani tukue, na moja ya malengo yetu ambayo tuliyaweka katika miaka 5 hii ni kujenga uwanja wa mpira. Kwa hiyo tulikuja kujifunza, tupate uzoefu namna gani tunaweza tukaanza, tukajengaje, ramani zinakuwaje. Bahati nzuri tumepata msaada mkubwa sana kutoka kwa mkurugenzi, ametupa uzoefu mzuri, tunaweza tukaanza nini, tukaenda kwa awamu ngapi mpaka tukamaliza uwanja. Tumetamani sana sisi tupate sehemu ya vijana kucheza mpira, lakini wageni waje kuangalia mpira katika wilaya ya Same. Tulipofika hapa tumejifunza mambo mengi zaidi ya kuona uwanja wenyewe. Tunajua uwanja huu ni wa kisasa sana na bado wanaendelea kuboresha, na sisi tutaenda kuanza kwa baadhi ya vitu kama ambavyo tumepata ushauri hapa, lakini kuna program pia ambazo zimetufurahisha. Lengo la kuwa na uwanja sio tu watu watizame mpira, lakini vijana wetu wapate sehemu ya kucheza. Kama tunavyojua mchezo wa football umekuwa ni mchezo ambao unaajiri vijana na wanapata maisha mazuri, wanapata maisha ya mafanikio. Lakini na sisi tufanye vijana wa Same wajue kuwa mchezo huu wa mpira, hasa mpira wa miguu, kwa kweli hata wao wanaweza kutumia hizo fursa na kupata fursa nyingi kama sehemu ya maisha yao. Kipaji cha mpira kinaweza kukawafanya pia waishi na kuwa tegemeo la familia na hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuta program nyingi sana ambazo pia tumejifunza namna ya kuenda kuzifanyia kazi nyumbani. Mojawapo tumekuta Azam wanafanya kitu kizuri sana. Wameacha uwanja mmoja kwa ajili ya vijana kuweza kucheza toka maeneo mbalimbali. Vijana wanajituma ambao wana hiyo kipaji cha mpira, na pale makocha ambao ni wa Azam, kocha wazoefu, wanatumika bure kuwafundisha wale vijana. Wakishafundisha vijana ambao ni wazuri, wanapata fursa ya kujiunga na timu za Azam na ambazo pia baadaye wanapata nafasi ya kukua na kufika kule wanakoweza kufika. Hicho kitu mimi binafsi nimekipenda. Lakini katika vitu ambavyo pia tumepata ahadi kutoka kwa mkurugenzi, kimojawapo ni tunaweza tukaleta vijana wetu wakati ambako hamna ligi, wakaja hapa wakapata mazoezi na timu za hapa, wakafanya mashindano. Ile itawahamasisha vijana wetu wa Same kupenda mpira, lakini pia kuikuza Azam kuwa ni timu ambayo au ni kampuni ambayo pia inasaidia vijana wengine walio nje ya maeneo yao. Lakini pia tutaenda kufanya mashindano ndani ya wilaya ya Same, na Azam watakuwa ni moja wa watu ambao watashirikiana na sisi kufanikisha hiyo timu. Lakini siku ya kilele tumeahidiwa pia wanaweza wakaja. Kuja kwao pale kutakuwa na maana kubwa nyingi. Mojawapo ni kuja kuona vijana wenye vipaji vizuri, huenda wako wataobahatika kupata nafasi ya kuchukuliwa, lakini kuja kwao itakuwa ni kuwatia moyo vijana wengine kuwa Azam ni kati ya timu kubwa kwenye nchi yetu. Wakiwaona pale watajua kumbe michezo tunayofanya ndani ya wilaya pia si michezo midogo, ni michezo ambayo wakiitumia vizuri nao itawapa fursa. Lakini pia tunaamini kuja kwao kunaweza kukaa namna moja au nyingine wakatupromote sisi pia kama wilaya ya Same. Hilo kwetu ni jambo kubwa sana. Lakini jingine ni mambo mengine ya kawaida. Unajua ukivaa jezi ya Azam unaonekana wewe ni mshabiki wa Azam, na sisi tutaenda kuvaa jezi za Azam tukiwa Same. Kule Same tunao msemo wetu tunasema Same is not the same. Kwa hiyo tunaamini tukishirikiana pia na taasisi kubwa kama hii ya Azam, na Same itakuwa sio ile ile, kwa maana wakija wachezaji, wakija washabiki, kuna mbuga za wanyama pale kubwa, watapata nafasi hata ya kuona vitu vingine ambavyo viko ndani ya wilaya. Nirudie tena kuwapongeza sana Azam, mkurugenzi nikupongeze sana kwa kazi kubwa unaoifanya, kazi nzuri, na sisi kuja kwetu ujue kuwa kumbe nyuma yako tuko watu wengi ambao tunaifuatilia Azam, labda ulikuwa hujui, mimi nimejitokeza, lakini naamini wako na wengine na wengine. Ukiangalia hizi timu kubwa ambazo ni mbili zina ushabiki kidogo, zinatupa pressure kwa sababu pressure yake ni kubwa. Tunatamani tuwe na timu tofauti ambayo sasa inatufanya tuseme hatusikii maneno makali, hatusikii nini, tunafurahia kuangalia mpira wake.
Tunakutakia kila laheri, tunaitakia Azam kila laheri kwenye ligi, endelee kufanya vizuri na wajue kuwa kumbe washabiki tuko sehemu nyingi tunawafuatilia wanapocheza na wafanye vizuri. Na hawa vijana wa under 17 tunajua wako kwenye mashindano ya kitaifa na nao pia tunawatakia kila laheri. Na sisi leo tumefika hapa, ni wazi unajua ukifika unapata ile ladha kamili. Tutaendelea kuwafuatilia na kuwatakia kila laheri, wafanye vizuri sana. Karibuni sana Same, na Same tunatarajia mambo makubwa kwa sababu leo tumejifunza kutoka Azam FC na tutaendelea kuyafanyia kazi ambayo tumeanzisha mchakato, tunaamini tutafika mbali zaidi.
Tumalizie kipindi kwa kumtazama kinara wetu Emmanuel Kabelege, kijana anayekitumikia kikosi cha Under 20 cha Azam FC, lakini tayari amepandishwa timu ya wakubwa na tulimshuhudia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi 2021 akipewa nafasi na mwalimu George Chicken Lwandamina katika mechi dhidi ya Yanga na akakiwasha kweli kweli. Tarehe 15 Machi, Kabelege aliweza kuongeza mkataba wa kuitumikia Azam FC kwa miaka mingine mitatu. Akisainisha mkataba huo, afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin aliyasema haya.
Ya leo tumeweza kumwongeza mkataba kijana wetu Emmanuel Kabelege wa muda wa miaka 3 baada ya kuonyesha jitihada nzuri na kuboresha kiwango chake. Kwa hiyo tumeona ni asset kwetu na tumeweza kumwongeza miaka mingine 3. Kwa hivyo tutaendelea kuwa naye mpaka kuanzia sasa mpaka 2024.
Lakini Kabelege ni nani? Ametokea wapi? Amejiungaje na Azam FC? Ungana nasi katika mahojiano haya mafupi tuliyoyafanya na mchezaji huyo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Raymond Kabelege, ni mtoto wa sita katika familia ya mzee Raymond. Mimi nimezaliwa Iringa, manispaa pale pale mjini. Historia yangu ya soka nilianza tangu mdogo sana, tangu nipo shule ya msingi. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Tumaini, ipo Iringa nayo. Nilikuwa nacheza lakini sichezi kwa sababu ya malengo. Nilikuwa ni kitu nafanya naburudika. Napenda tu kufurahi na wenzangu, nikicheza na furahi. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kumbe watu walikuwa wanaona tofauti. Wananiona ni tofauti na wenzangu. Watu wananifuata, mtu ananiambia mbona kama unaweza. Unaona? Nilivyoenda sekondari pia nilikuwa nacheza, lakini sio bado ile kucheza kwa manani. Lakini kuna zile timu zetu za shule, katika shule ya sekondari Kihesa, nilikuwa ni shule moja ambayo inapenda sana michezo. Kulikuwa kuna mwalimu headmaster mmoja anaitwa Ruago. Alikuwa anapenda sana michezo, alikuwa anahamasisha. Kwa hiyo kipindi cha UMISETA kilikuwa kilivyofika, na mimi nilikuwepo katika timu ya shule. Nilifanya vizuri, namshukuru Mungu kwenye mashindano kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo kuna shule iliniona kupitia kipaji hichi hichi kinaitwa Highland. Nayo ni shule ya private ipo Iringa, ni shule kubwa ambayo inahamasisha michezo. Baada ya ile shule kuniona na mimi ndo nikaanza kupata uelewa kwamba kumbe naweza kufanya vizuri zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndo ilikuwa mwanzo wa safari yangu ya mpira. Kwanza kabisa walinihamisha shule, walinitoa kwenye Kihesa Sekondari na kunipeleka shule yao ya Highland. Ada ilikuwa ni milioni 2. Kwa kuwa na kipaji nilikuwa silipi ada yoyote. Nikanasoma bure, wakawa wananilipia kila kitu. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kusoma tu na kucheza mpira. Yupo kakaangu alikuwa amenizidi madarasa mawili kipindi nipo Kihesa Sekondari, anaitwa Richard Ngondia. Yupo saizi Mbeya City, anacheza ligi kuu. Mimi nahisi ni kipaji nilichopewa. Nilikuwa ni sipendi kitu kingine. Nilikuwa na fly nikitoka nikaenda kujumuika na wenzangu, nikicheza mpira nikirudi naridhika kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa hichi ndio kitu ambacho napenda. Kwa hiyo na mimi yani ni kipaji ambacho Mungu alinijalia nipende. Mchezaji nilikuwa nampenda kipindi mimi nipo mdogo alikuwa ni Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Maana mimi ni shabiki mkubwa sana wa Manchester. Kwa hiyo Nilipokuwa nikimwona Ronaldo, maana alikuwa kipindi yupo Manchester alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo alikuwa anafanya vitu vikubwa, afu nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo yule alikuwa ananishawishi nicheze mpira. Familia yangu mimi ilikuwa ni ngumu kweli kuamini kwamba naweza nikafanya mpira ikawa kama kazi yangu. Nilikuwa wananikataza. Maana mimi nimeishi sana na mamangu mdogo na bibi. Maana mama alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo Iringa nilikuwa naishi na bibi na mamangu mdogo. Mamangu mdogo alikuwa haelewi kabisa swala la mpira. Yaani nikirudi ni viboko. Yaani hataki kusikia kabisa swala la mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Na unavyojua maisha yetu haya ya Kitanzania tunaamini katika elimu. Tunaamini chaguo la kwanza la kufanikiwa ni elimu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Nimepata sana tabu mpaka kufikia hapa kuhusu familia. Ilikuwa nikienda shule, yani sirudi mpaka jioni. Ina maana darasani, muda wa darasani ni mwisho saa 8 mara nyingi. Unakuta tukiingia kipindi kile kulikuwa kuna kama limijo ile. Tukiingia mpaka saa 10 tumemaliza. Kwa hiyo nikitoka ile saa 10 sifikiri kurudi nyumbani kwanza. Kwa hiyo nakipiga kwanza saa moja moja ndo narudi nimechafuka, ndo narudi nyumbani. Kwa hiyo ndo nilikuwa na balance muda wangu hivyo. Baada ya nilivyokuwa nasoma Ireland, tayari Lipuli ilikuwa imeshapanda ligi kuu kipindi kile Iringa. Kwa hiyo wakawa wanatafuta timu B za zile timu. Na mimi kipindi kile nilikuwa ni mmoja wapo ambaye nilichaguliwa kujiunga na timu B ya Lipuli. Nakumbuka mashindano yalikuwa yanafanyika Dodoma. Kwa mara ya kwanza na mimi nilikuwepo, nikaenda Dodoma. Katika mashindano hatukufanya vizuri sana timu ya Lipuli, lakini mwalimu aliniona, alikuwa ni Mingange, Meja Mingange. Meja Mingange aliona kipaji changu, akachukua namba yangu, akaniambia mashindano yakiisha atanitafuta. Nahisi ndio ilikuwa moja ya njia yangu mimi kufikia hapa. Baada ya wiki kama 4, Meja Mingange alinipigia, na huku tayari ilikuwa trial tayari imeshatangazwa. Kwa hiyo alinipigia, nikatoka Iringa nikaja huku, na nilifanikiwa kufanya ile trial na nikafanikiwa kupita, nikawa njia yangu ya kuingia Azam FC. Au tofauti ni mkubwa kuanzia kwa malezi mpaka mafunzo. Nikianza kuongelea malezi namaanisha jinsi wanavyotukea. Umeona? Kwanza tunatokea nyumbani. Tunatoka nyumbani, unaweza kukuta mtu anatoka shule, akitoka shule anabadilisha nguo ndo anaenda mazoezini. Mwalimu anayemkuta kule hajui kama mtoto amekula au vipi, yeye anapanga koni zake kinapigwa. Umeona? Pili, usalama, huku kuna dokta, lakini unakuta mara nyingi dokta kule anakuwa yupo kwenye timu kubwa tu. Kwa hiyo hafuatilii kuhusu timu B. Kwa hiyo tayari utofauti upo mkubwa. Mafunzo, mwalimu wangu ndio alikuwa anaitwa Julio, ni mwalimu ambaye naye ana mafunzo makubwa, ila huku vifaa vikawa vinambana. Umeona? Anatamani atupe vitu vingi lakini vifaa hamna. Unakuta mipira ipo mitatu, wachezaji tupo 40, tofauti na Azam kuta kila mtu ana mpira wake, vifaa vipo vingi, kuna gym, tunakula vizuri. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya Azam na timu hizi ndogo. Mwanzoni ilikuwa ngumu, maana tulikuwa ndo tunaingia wote wapya kipindi kile. Tulikuwa tumetoka kwenye trial tunaingia ndani wote wapya. Kwa hiyo haikuwa rahisi, maana wote tulikuwa tunataka tucheze, mwalimu atuone, kwa sababu wote ni wapya tunatafuta nafasi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kupambana. Alafu ukizingatia kipindi kile watoto wa Dar walikuwa ni wengi waliochaguliwa, watoto wa Morogoro walikuwa ni wengi, lakini mimi kutoka Iringa nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa naishi kipeke yangu peke yangu, lakini namshukuru Mungu niliweza kupambana na kufikia hapa nilipo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kama wanavyodhani au mtu anavyodhani kwamba aliingia tu akacheza. Hapana. Kwa hiyo ilibidi nipambane. Hali ya hewa nayo ilikuwa, unavyojua Dar es Salaam na Iringa ni vitu viwili tofauti. Iringa hali ya hewa ni ya baridi, Huku kidogo joto ni kubwa, kwa hiyo ilinichukua muda sana kuzoea hali. Hii ni makombe kama mawili. Kombe la kwanza ilikuwa ni la World Cup hapa hapa tulifanyika, tukafika fainali tukafungwa na Mtibwa. Ni fainali yangu kubwa na mashindano yangu makubwa kiukweli, na yalikuwa yana upinzani, maana timu zilikuwa zimejipanga na timu zilikuwa ni nzuri. Mashindano mengine yalifanyika JMK, tulikuwa mabingwa, tunawafunga Yanga kwa penalti. Zilikuwa timu za Dar zinazoshiriki ligi kuu, nazo zilikuwa ni mashindano makubwa afu ni magumu. Kwa hiyo ni mashindano yangu mawili ambayo nimepitia, makubwa afu magumu. Kwa World Cup katika mechi 8 za makundi nilifanikiwa kufunga magoli 5 na kwa assist ilikuwa 3. Kwenye mashindano ya JMK nilifika mpaka kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora, lakini mwenzangu alinizidi, alichukua Samuel Jackson. Tulikuwa kidogo tunawiana nao, nilifanya vizuri, nilifunga magoli 4 kwenye yale mashindano, assist nazo zilikuwa 2. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye mashindano huwa nafanya vizuri. Mwanzoni kipindi bado sijafika hapa, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Christopher. Christopher alikuwa ni jamaa yangu mpaka leo. Tulikuwa tunataniana bwana. Namtania bwana, mimi nitaenda Azam, wewe nitakusaidia ukiwa maji maji. Umeona? Kama masiara. Nikafika hapa. Lakini nilipofika hapa kuna siku tena tukakutana, nikamwambia bwana mimi naondoka, nitaenda Mamelodi. Umeona? Akaa anacheka, ananiambia mara ya kwanza uliniambia hivyo hivyo mwanangu, umetimiza. Na hii ya pili naona kabisa unaweza ukatimiza. Nikamwambia mimi mwenyewe ndoto zangu sio kucheza Azam tu. Azam ni klabu kubwa, ni klabu nzuri, ina kila kitu. Lakini kwa malengo yangu mimi nataka niende mbali zaidi. Kwa hiyo sijafikiria bado na muda wa kuifanyia makubwa Azam, bado sijaifanyia. Lakini na mimi nikishayafanya kwa Azam nataka niondoke niende mbali zaidi. Kwanza kabisa naamini mtaani kuna vijana wengi ambao wana vipaji. Ni wengi, lakini bado sisemi kama bado, nahisi kama wakati wao Mungu ambao waliupanga bado hujatimia. Kwa hiyo naamini wanaweza. Kwa hiyo na washauri au nawapa moyo kwamba mazoezi ni kitu ambacho kinahitajika kwa kila mchezaji na nidhamu. Kwa hiyo bado wana nafasi kubwa ya kufikia malengo yao. Kila mtu anaweza. Naamini kuna mambo wanayapitia mtaani, wanakatishwa tamaa, lakini ukiamini katika wewe, ukiamini katika wewe bwana, mimi naweza nikafanya hichi, unawezekana. Na naamini wapo wengi sana mtaani ambao wanaamini ndoto zao zitakuja kuwa kama mimi au zaidi ya mimi. Kwa hiyo nawapa tu hope kwamba waendelee kupambana, waendelee kujituma, waendelee kujitunza bila kumsahau Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mwalimu Lwandamina, ni mwalimu ambaye ameniona tofauti, ameona na kitu cha tofauti ambacho naweza nikafanya nikaisaidia timu. Kwa hiyo namshukuru kwanza mwalimu kwa hichi kikubwa, maana sio kidogo, ni kitu kikubwa, ni ndoto za wachezaji wengi kucheza Azam kubwa. Pili, siamini kama mimi nina utofauti sana na wachezaji wenzangu ambao wapo timu B, lakini ni vitu vidogo vidogo ambavyo tumezidiana katika mpira. Naamini kujituma kwangu na kupambana zaidi. Kwa hiyo mwalimu akaona ile spirit ambayo ninayo ya kupambana naweza nikamsaidia na kutimiza malengo yake na yangu pia na ya timu kwa ujumla. Yaani wamenipa dhamana au wamenipa mzigo kwamba ima tunakupa huu mzigo uubebe uifikishe sehemu, umeona. Kwa hiyo naamini katika hiyo nafasi ulionipa inabidi niongeze juhudi, nipambane.
Umeona, nifanyie Azam makubwa. Naamini kuna watu wamepita wamefanya makubwa. Kaka zangu akina Yahya Zaidi, akina Chilunda. Kwa hiyo lazima nioneshe zaidi ya wale ili niwadhihirishie viongozi kwamba mimi ni bora na wamenichagua katika wakati mwafaka. Kwa hiyo naamini nafasi hii walionipa nitafanya makubwa na mazuri, na naamini Mungu atanisaidia nitafanya vizuri. Mimi bwana, nikiwa nje ya mpira au nikiwa nyumbani, napenda kukaa na rafiki zangu mtaani, kufurahi, kupiga stori mbili tatu, kusikiliza mziki, ndio vitu ambavyo napenda. Sipendi kuzurura zurura kidogo, mimi mvivu kiukweli. Kwa hiyo napenda tu nikae na rafiki zangu, tupige stori, tusikilize mziki. Mziki ambao naupenda sana, Diamond. Diamond bwana ananifurahisha. Kwa hiyo nikisikiza nyimbo zake ni nyingi, ambazo sio nyimbo moja, kwa hiyo ni nyimbo nyingi ambao nikikaa nikisikiliza hivi nazipenda. Moyo wangu mama umeniponza mama, mama mama, tamu ya wali ni nazi, raha ya supu mandazi, raha yangu ni kupendwa tu naye, tatizo hata la sina.
Ni haya tu tuliyokuandalia kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengi kuhusu timu hii bora ya Azam FC. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.